Kifuatacho Mahaasin TV, mtazamo huru.
ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma.
Kusoma wajitahidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha Mtazamo Huru. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya na nikukaribishe katika kipindi hiki tukiongozwa na kauli mbiu isemayo waza sema sikika, ikiwa na lengo la kuchambua, la kudadavua na kujadiliana masuala kadha wa kadha ambayo tumeyaandaa siku ya leo, ambapo siku ya leo tutazungumzia mada isemayo kubezwa kwa wasomi na ambao hawakusoma. Je, ni imesababishwa na matokeo hasi ya wasomi wenyewe ama ni mtazamo tu wa jamii? Na hapa tupo na wageni wetu tayari wapo studio. Kwa niaba ya msimamizi wa kipindi hiki Haithal Karume na mpiga picha wetu Hudhaifa Sogora, mimi ni Abdul Hamid Shaban, nikukaribishe uwe nasi katika kipindi hiki.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma.
Kusoma wajitahidi.
Hapo hapa studio tayari kwa ajili ya mjadala wa mada ambayo nimekueleza hapo awali, na ninaye David Mashinji, mkufunzi wa vyuo vya kati, yupo hapa, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Tona Alphonse, mwanahabari kutoka hapa jijini Mwanza, karibu sana bwana.
Asante sana.
Lakini pia Jamali Magesa bwana, mdau wa maendeleo, na yeye tayari yupo hapa studio, karibu sana.
Asante sana.
Na kwa mujibu wa mada yetu ya siku ya leo, tuanze kuiangazia dhana ya elimu. Na tutaanza kwake David Mashinji. Tukiwa tunazungumzia elimu, tunazungumzia kitu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote namshukuru Mungu wa rehema kwa kutupa wasaa huu tena katika studio za Mahaasin.
Amin.
Wapo wanazuoni mbalimbali ambao wamezungumza tafasiri ya elimu, lakini tukijaribu kuchukua tafasiri iliyotolewa na hayati na mwandishi nguli wa hapa Tanzania, marehemu Mzee Shabani Robert, aliwahi kuzungumza na kueleza elimu. Elimu ni katika kitabu chake cha Kusadikika, alizungumza kwamba elimu ni ule ujuzi, uweredi anaokuwa nao mwanadamu unaomwezesha yeye kuyamudu mazingira yake, na akazungumza kwamba elimu isiyokuwa na msaada kwa mwanadamu au isiyoweza kumsaidia mtu, hiyo sio elimu. Na akazungumza kwamba elimu isiyoweza kumsaidia mtu ni kama vile ng'ombe anavyotoa ulimi mdomoni na kupeleka puani kisha kurudisha mdomoni. Nazungumza kwamba elimu sasa kwamba ni nyenzo muhimu ambayo kwa hiyo inamwezesha mwanadamu kuyamudu na kutatua changamoto zinazomzunguka. Awali ya yote, tatoa mfano. Mwalimu baba wa taifa hayati aliwahi kuzungumza katika nchi yetu tumekuwa, aliainisha maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Na ukitaka kujua kabisa kwamba msemo unaosema maarifa yako ndiyo nguvu zako, maadui hawa wote watatu aliyowataja Mwalimu Nyerere, wote mwarobaini wake upo katika elimu. Maana yake kama ni adui maradhi, tunawahitaji watu wenye weredi wa elimu ya masuala ya utabibu na masuala ya dawa kuweza kukabili maradhi. Kama ni adui ujinga, tunahitaji watu wa kuweza kuwa na elimu ya kuweza kuondoa ule ujinga, kuwafahamisha watu wajua mambo. Kama ni adui maskini, basi tunahitaji tuwe na watu viongozi washirikiane kwa nguvu ya pamoja kuunda sera, developmental policies, regulatory policies, sera za udhibiti, ili kuweza kubadilisha rasilimali kuweza kuwa majibu ya changamoto za wananchi na raia kwa ujumla.
Na kufikia hapo naamini maana ya elimu sasa imekaa vizuri kwa ujumbe wote. Bwana Tony Alphonse, pamoja na mkono wako, ukichangia hapo afu tuambie, kwa maana hiyo mtu atakayesoma au msomi au mtu aliyeelimika ni mtu wa namna gani?
Yes. Aha. Sasa niende moja kwa moja na inaweza ikajibu hilo swali lako ambalo umeliuliza, lakini nilitaka kuongezea hapo alipoishia mkufunzi hapo, mchango wangu.
Tuanze na mchango kwanza alafu.
Na kwa kuwa mada yetu imeuliza hivyo kubezwa kwa wasomi, elimu pia inamsaidia mtu kupata ule uwezo wa kufikiri. Ni jambo ambalo tunaliona mtu ambaye ameelimika anakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini pia mtu aliyeelimika anakuwa na uwezo mkubwa wa kutatua matatizo, hasa yale ambayo yanamzunguka au katika mazingira ambayo anakuwepo. Lakini pia mtu aliyeelimika tunaamini ya kwamba ana uwezo wa kufanya maamuzi bora. Kwamba huyu kaelimika, kwa hiyo hata maamuzi yake yanakuwa ni chanya.
Yanaweza yakawa mazuri.
Kwa hiyo na hiyo ndio unaweza ukaiona sasa tofauti ya mtu ambaye ameelimika na yule ambaye hajaelimika. Na tukibakia hapa, hapo ndipo ambapo unaweza ukamtofautisha msomi na mtu ambaye hajasoma, kwamba jambo lolote ambalo linakuja mbele yake analifikiria kwanza kabla ya kutoa maamuzi, kwamba jambo hili linaweza kuwa na faida au jambo hili linaweza kuwa na hasara. Jambo lolote ambalo litakuja kwake, kama ni tatizo, basi haraka akili yake inatafuta majawabu ya lile tatizo, kwamba hili namna gani tunakwenda kulimaliza kama tatizo. Lakini cha mwisho ni yale maamuzi bora, na ndio maana tunasema kwamba wasomi tunawaamini wao ndio wanakuwa mbele. Sisi mfano tukitolea kwa wanasiasa tunawatanguliza wao mbele, sisi tunafuata nyuma. Tunawaamini wao wanaweza kutuwakilisha kulingana na elimu na ujuzi walionao. Kwa hiyo wao hata kwenye maamuzi tunategemea maamuzi yao yanakuwa bora. Kwa hiyo unaweza ukaiona sasa hiyo tofauti ya msomi na mtu ambaye hajasoma.
Na ambaye hajasoma. Na bila shaka turejee kwake Jamali Magesa Mbwana. Kutokana na wajumbe wawili waliozungumza, tumeweza kupata picha ya elimu na wasomi ama watu walioelimika ni watu wa namna gani katika taifa lolote. Wasomi wana mchango gani katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla?
Kwanza nashukuru sana kwa nafasi, lakini niendelee kuwapongeza Mahaasin TV kwa kuendelea kuielimisha jamii, kuizindua kutoka katika hatua fulani kwenda katika hatua nyingine. Ni jambo la kupongezwa na kupewa nguvu sana katika taifa letu.
Asante sana. Shukrani sana, shukrani sana.
Lakini nikijikita katika mada yetu na swali ambalo umenihoji kwa sasa, mchango wa wasomi katika maendeleo ni upi? Ninachoamini kwanza, ili tumtambue msomi kama msomi, amezungumza mwalimu pale na ndugu yangu kachangia kwamba mwalimu wakati anaondoka alitangaza kwamba vita ya uhuru imekamilika. Sasa ni vita ya kupambana na maadui watatu ambaye ni umaskini, ujinga na maradhi.
Na maradhi.
Sasa Kama hawa ndo maadui wetu, adui wanne alishaondoka. Sasa ni wajibu upi wa kuweza kuwaondoa hawa maadui? Tunamhitaji nani? Tunamhitaji msomi. Leo maendeleo yote ambayo tunayaona leo, tuna vyombo vya habari ikiwemo Mahaasin TV. Huo ni mchango wa wasomi. Leo jamii inapata maarifa, inapata taaluma, inapata habari ni kupitia mchango wa wasomi. Lakini tunaona uhitaji wa huduma za maji, huduma za umeme, huduma za barabara, huduma za kijamii, za sheria. Huo ndio mchango wa wasomi katika maendeleo katika jamii yoyote. Na maana yake changamoto zetu ndio zinakwenda kujikita mle mle katika umaskini, maradhi na ujinga. Kwa hiyo ili tupate maendeleo, tupambane na adui maradhi, tunamhitaji msomi. Ili tupambane na adui umaskini, tunamhitaji msomi. Ili tupambane na adui ujinga, tunamhitaji msomi. Na huo ndio mchango mkubwa kwa wasomi katika jamii yetu.
Tukirejea kwako David Mashinji, kama hivyo ndivyo alivyozungumza Jamali Magesa pale. Siku hizi wasomi wanakwama wapi mpaka kupelekea wanabezwa na jamii?
Labda mimi nizungumze, unajua dhumuni la mtu msomi. Yawezekana jamii ikawa haina tafasiri nzuri ya majukumu au mchango upi alionao msomi. Amezungumza vizuri kakaangu Comrade Jamali Magesa hapa kwamba maadui hawa wote mfano waliotajwa na baba wa taifa wanawahitaji wasomi. Na lengo sisi wakufunzi wa vyuo, mtu anapokuja chuoni kufundishwa, cha kwanza tunamwandaa mtu kuweza kuwa mtafiti. Maana yake no research no right to say. Kama hujafanya utafiti huna haki ya kuzungumza. Kwa lazima ufanye tafiti. Tunamwandaa mtu aweze kuwa mshauri, kutoa ushauri wa kisomi au ushauri wa kisayansi. Lakini pia tunamwandaa msomi huyu aweze kutumia ujuzi na weledi wake kutatua changamoto, kama alivyozungumza marehemu Shabani Robert kwenye kitabu chake cha Kusadikika kwamba elimu ni ule ujuzi unaomwezesha mtu kumudu mazingira yake. Sasa yumkini wasomi wetu wamekuwa wakishiriki katika jitihada za kimaendeleo, lakini mchango wao wamekuwa wakiutoa katika tafiti. Na unajua kabisa kwamba kuna kasumba ya jamii zetu, wengi hawataki kusoma. Mengi yameandikwa, mfano watunga sera, watu wanaofanya tafiti, watu wanaoandaa kanuni, sheria na taratibu. Hao watu ni watu ambao wanafanya kazi kwenye vyumba vyao vya siri, lakini matokeo yake yanakuja kuonekana baadaye, au mengine watu wanayapokea lakini hawajui ni jambo limeanza katika sera. Nitakupa mfano. Sera yetu ya elimu ya 2014 chapisho la 2023 ni jambo ambalo lilifanywa na wasomi wakiwa wametulia, lakini leo tunakuja kuona sasa mlaji ni watoto wetu. Leo unaona kwamba wameweza kuimarisha elimu ya vitendo zaidi, wameweza kuimarisha ujuzi zaidi, wameweza kuimarisha ujenzi na utanuzi wa maabara, lakini mambo yalianzia katika sera. Ndio maana mtazamaji wetu anatakiwa ajue kwamba msomi ni mtu anayeandaa blueprint. Blueprint ni vitu vinavyoandaliwa katika maandishi, ni kama jengo hili. Jengo hili lina ramani yake ambayo imeandaliwa na wahandisi na wasanifu wa majengo. Hawa wasanifu wa majengo hatuwajui, lakini leo tunaona ni jengo limesimama. Hatuwezi tukadharau mchango wao, lakini pia jengo hili limejengwa, watu walioshiriki kumwaga zege ni watu ambao hawana chochote, hawana hela nyingi, walikuja kufanya vibarua, lakini katika matumizi na kazi nzuri walioifanya, na wao wana mchango wao. Kwa hiyo jamii haipasi kuwabeza wasomi. Wanachopaswa kujiuliza, je, hicho kitu au maendeleo wanaoyaona, je, wale wapishi walikuwa ni watu gani? Kwa sababu wasomi ni kama wapishi. Wananchi na raia kwa ujumla wao ni walaji. Kwa hiyo ni kabla hawajawabeza wajaribu kujua kwamba haya mambo yamezoma. Kwa mfano nitakwambia, Mwalimu hayati baba wa taifa alipoanzisha, alipopigania uhuru akawaainisha hawa maadui, ule ni alitumia elimu, kwa sababu kuainisha maadui Hapo ni kutumia nyenzo ya elimu kuweza kuweka malengo. Nilizungumza kipindi fulani kwamba chukua mfano meli inapoondoka pale inapoondoka bila kuwa na kituo ambapo inaenda, hiyo meli itarandaranda, itapoteza mafuta, itapoteza muda. Kwa hiyo wasomi ni watu ambao wanatoa mwongozo, wanatoa direction na mwelekeo, wapi taifa linatoka, wapi taifa linaendelea. Kwa hiyo pengine kubezwa kwao yawezekana ni ile hali ya umma wa baadhi ya watu kutokujua mchango wa wasomi katika engo ya kuunda, kutunga sera na kutoa mawazo ambayo baadaye yanazalisha kitu ambacho kinawafaa walaji.
Naona kuna mikono miwili, lakini tuanzie kwako Tony Alphonse, mchango wako.
Nataka nijikite hapa hapo alipoishia mkufunzi kwamba kwa nini wakati mwingine wasomi wetu wanabezwa. Na ukiangalia tuseme jamii au wananchi kwa ujumla, kuna maeneo wanaangalia, wanaona kabisa kwamba huenda kwa namna moja au nyingine wasomi wangekuwa jawabu, lakini wasomi wanashindwa kuwa jawabu. Na wakati mwingine tunasema hata kwenye majanga mwananchi anasubiri kuona wasomi wanaweza wakaja na solution gani kwenye janga ambalo limetokea. Lakini tulizungumza hapa kwamba wakati mwingine wasomi wanatakiwa kuyageuza haya majanga kuwa fursa. Na hili ndio eneo ambalo tunategemea zaidi. Mfano kila janga linakuja na vitu vyake ambavyo vinakuwa pia positive. Tutakumbuka wakati wa vita vya pili vya dunia ndio kulikuja kukaibuka baada ya vita kumalizika, ilikuja elimu ya watu wazima kwa sababu watu hawakusoma kipindi kile. Kwa hiyo vita vimemalizika, watu wana umri mkubwa, lakini wanatakiwa kwenda shule. Hiyo ikawa ni fursa pia kwa wale wengine ambao hawakupata elimu. Lakini hata COVID ilivyoingia ilikuwa ni janga, lakini ikaja na fursa. Mfano kwa sisi kama Tanzania tulikuwa hatujazoea sana vikao vya ndani. Tukaanza vikao vya online, tukaanza kucut cost wakati mwingine tukasema sasa kumbe hakuna ulazima kukutana. Tunapokuwa watu kama sita tunataka kujadili jambo, tunaweza tukatumia tu online na tukamaliza jambo. Kwa hiyo unapoona wasomi wanashindwa kuja na masuluhisho hasa kwenye majanga, maswali yanaanza kuibuka. Mfano kwa kipindi hiki tulicho nacho, mara baada ya kauli ya rais wa Marekani Trump kufunga misaada kuja Afrika, watu walianza kuangalia sasa tunaenda, wasomi wetu wanakuja na solution gani? Mfano kwenye dawa, wakaanza kuangalia wasomi kwamba nini tunakuja nacho sasa kama taifa, hatuwezi tukatengeneza dawa zetu wenyewe. Kwa hiyo kukaibuka mijadala huku kwenye jamii mpaka kwenye matumizi ya serikali kwamba kumbe kuna ulazima serikali ikaanza kupunguza vitu visivyo vya lazima ili tuwe na fedha ya kutosha kuweza kujiendesha sisi wenyewe kama taifa. Kwa hiyo nilitaka kusimenti hapa kwenye kwa nini wakati mwingine wasomi wanabezwa ni pale ambapo majanga yanaibuka na kama taifa tunakosa jawabu la moja kwa moja.
Hakuna majawabu. Sawa, na tuelekee kwake jamani, niliona mkono katika kuchangia.
Kwa upande wangu ni kwa nini wasomi wanabezwa? Asilimia kubwa nadhani ni maisha yao wao wenyewe.
Kivipi inakuwa hivi?
Kwa sababu tunamtegemea msomi asikae darasani peke yake, akawa na maarifa yale ya darasani. Siku hizi maisha yetu mtu anafaulu darasani, lakini ukimleta kwenye mtaa ni tofauti kabisa. Tabia yake sio msomi, kauli zake sio za kisomi, maisha anayoyaishi sio ya kisomi. Utakuta msomi anavuta bangi, unasema huyu ndio bachelor degree, na mtu yuko chuoni. Ukienda kwenye vyuo vingi ukafanya utakuta mimba nyingi sana, lakini zinafanywa na wasomi. Ukienda kwenye maendeleo, madaraja, ukienda wapi, wizi umefanyika, lakini wizi unafanywa na wasomi. Ukienda jamii ambayo inategemea ijifunze kutoka kwa msomi, na msomi hajabadilika, anakuwa na kauli mbovu kwa watu ambao hawajasoma. Utaniambia nini hawajasoma? Kwa mwisho wa siku, kama ndo msomi yuko hivyo, kuna haja gani?
Kwa hiyo ile jamii inachukua tabia za msomi na wana clarify kwamba moja kwa moja kumbe wasomi wote ndivyo walivyo. Juzi tumepata takwimu kwamba 40% ya watu ambao wameajiriwa katika serikali na hii tunaletewa na serikali yenyewe inatoa kauli. Kwa hiyo kama umeweza kupiga 40% ukawafahamu, lazima tubadilike. Na hawa wote hawajapata kazi bila sifa ya kuwa wasomi. Sasa tutoke kwenye mazoea ili hii jamii iweze kumheshimu msomi. Nilikuwa naangalia kwenye chombo kimoja cha habari jana. Kuna dada mmoja wa Kimasai Arusha. Tangu ameanza mpaka anamaliza taaluma yake hakuna maendeleo ya maji. Lakini yeye karudi kaenda kutatua changamoto ya nini? Ya maji katika eneo analoishi. Lakini sasa angalia, kila wakati sisi wananchi sasa hivi tukipata changamoto yoyote tunamwangalia rais. Sasa kuna mwakilishi wa rais ambaye anakuwepo katika mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wengi wanakuta ni wasomi, hana mchango wote katika jamii yake. Ni mwizi, ukienda nani kila kitu huduma ya bure, anataka rushwa yote. Nenda kwenye kata, kuna maafisa watendaji wa mtaa, maafisa watendaji wa kata. Kuna watumishi wengi, unakuta kuna afisa ugani, afisa kilimo, afisa mifugo, lakini jamii ile hakuna mifugo inakufa, hakuna vilimo vinavyoendelea. Kwa hiyo jamii inakaa inaangalia, huyu ndio tuliye naye. Afisa uvuvi yupo na watu wanavua visamaki vya ajabu ajabu. Sasa jamii itamheshimu vipi huyu mtu wa namna? Leo ukienda kwenye wilaya, wengine ni wateule wa rais, lakini angalia kauli yake, angalia maneno yake, angalia utumishi wake. Jamii unategemea itadeliver nini kutoka kwa wasomi wa namna hiyo? Kwa hiyo tabia, ili tutoke katika mfumo huu wa msomi, lazima msomi ustaarabike. Yaani elimu yako isiyo tu ya kichwani juu ya maarifa fulani, lakini ustaarabu pia, kubadilika na kudeliver yale maarifa uliyosoma, kuyageuza kuwa ni utatuzi wa changamoto ya kijamii.
Na asante sana.
Kwa kuongezea niongezea, nimesema maneno mazuri sana Comrade Magesa kwamba unajua heshima ya wasomi kuvunjwa, wasomi wao wenyewe wameshiriki. Ni kama vile unavovunja, unavokwenda kwa jirani ukakuta kabati ya vyombo imeanguka. Sasa ukikanyaga visosi na chupa iliyopasuka, sio wewe umeyapasua. Na kumbuka kuna msemo mmoja unasema kwamba machupa yakipasuka hayana spare. Yaani heshima ya wasomi wameanza wao kuiharibu. Amezungumza habari ya ukienda maeneo ya wasomi vyuoni, unakuta watu wanashiriki uasherati ovyo ovyo. Morogoro pale kuna chuo watoto, unakuta mtoto anaitwa Baso. Nani? Baso manake ni Bachelor of Art in Sociology. Manake hiyo inaonesha, ina portray. Ukienda shule hata hapa mkoani kuna shule sasa kuzitaja huko Nyegezi kule, kuna watoto, mimi kipindi nasoma, kuna watoto wa jirani pale wa mazingira ya shule wamewekewa fungu la chakula kuwa wanakwenda kula, kwamba ni makosa au tabia walizozifanya wanafunzi wa shule hiyo, wale watoto. Umeona? Mpaka watoto wengine wanaitwa majina ya shule, baba yake hajulikani, wanasema ni jamaa tu lilikuwa linasoma chuo hicho au hivi. Kwa hiyo hayo yote ni matokeo, na lengo la elimu, ndugu wasikilizaji wetu, ni kumfanya mwanadamu astaarabike, aweze kuzitatua changamoto zinazomzunguka katika hali ya kuleta amani. Kwa mfano, changamoto sasa hivi amezungumza Kangu, tuna changamoto nyingi. Je, wasomi kupitia majukwaa mbalimbali, ningetegemea majukwaa yaliyoko mitandaoni, majukwaa mengi tulionayo yangetumika kuweza kuleta mwarobaini wa nini kifanyike, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna uhuru wa mawazo, tuna uhuru wa kukutana tukajadili mambo yenye mustakabali wa nchi yetu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba elimu lazima iwe na matokeo chanya katika jamii. Sasa kama tunao vijana, tunao wasomi na tuna mambo kadha wa kadha yanayoikabili jamii yetu, hatuna maabara ya kutengeneza dawa ambazo zilikuwa zinaletwa na Wamarekani.
Na hiyo wametuonesha, pengine leo na kesho anaweza akatokea rais mwenye msimamo mkali zaidi akafanya mambo mengine. Je, vijana tumejiandaje? Haya, kuna changamoto ya ongezeko la watu, idadi kubwa, takwimu kubwa ya sensa yetu ilisema kwamba vijana ni wengi. Sasa je, vijana tunaleta vipi nguvu ya pamoja ya kuweza kujenga, kutanua viwanda? Ukienda Maswa kuna Maswa Chop, watu vijana wajasiriamali wametengeneza viwanda vya kutengeneza chaki. Ukienda Dodoma kuna vijiji vya Building Better Tomorrow. Sasa je, vijana kwa pamoja tukijikusanya tukaiambia serikali yetu kwamba vijana wanaojua masuala ya tehama, vijana wanaojua masuala ya uunzi, wanaojua ushoni, wanaojua masuala ya ujenzi, na wao waweze kutengenezewa custodian yao, waweze kuona kwamba haya mambo ya nadra yakaribije. Nimeona Wizara ya Ujenzi imekuwa ikisema kwamba miradi yote ya ujenzi nchini kwetu ambayo ni chini ya bilioni 50 wapewe wakandarasi wazawa, lakini vijana wasomi wamemaliza vyuo. Wameweza kuona watumie hii kama fursa? Kwa sababu wanasiasa ni watunga sera, sera zitakazoleta matokeo chanya kwa wananchi. Je, wasomi tunaelewa? Ndio kuna kitu kimoja leo tukizungumza hapa, the power of leverage. Power of leverage maana yake ni nguvu ya kuweza kukubali na kutumia akili ya pamoja kuweza kukabili changamoto. The power of leverage mfano wake ni hivi: umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa wasomi wetu wengi wanaamini katika kufanya kazi wao wenyewe. Hata wahenga walisema kidole kimoja hakivunji chawa.
Sawa, kabla ya kwenda mapumziko niende kwake Tony Alphonse. Tumeona watunga sera viongozi wametajwa ambao pia ni wasomi, lakini kuna wasomi ambao wanatoka vyuo sasa hivi ndo bado wasomi wachanga tunasema. Baadhi yao wamekuwa wakijitahidi, wanafanya ubunifu wa hiki. Ukienda kwenye maonesho labda ya teknolojia wametengeneza umeme wa kuna moja niliona wanaweka mashine fulani kwenye watu wengi wanaopita, wakikanyaga umeme na unatengenezwa. Watu kama hao watunga sera wanaweza wakawasaidiaje?
Hilo la watunga sera, namna kuweza kuwasaidia inawezekana, kwa sababu wao ndio watunga sera. Kwa hiyo ni jambo la mfano kama tuseme ni bunge kuamua kwamba pengine umri wa kustaafu uongezeke au upungue. Na tukumbuke tu kitu kimoja ni kwamba mfumo ndio ambao unatusumbua mpaka sasa. Ndugu yangu kasema vizuri, hata hii 40% ya viongozi wetu walioko serikalini ambao hawafanyi vizuri ni mfumo. Na tumewahi kujiuliza kwamba hawa ambao wanaingia serikalini wanaingia kwa mfumo gani? Na tayari kuna malalamiko ya chini kwa chini kwamba watu wanaingia kwenye nafasi kwa kujuana.
Kwa kujuana.
Sasa tatizo ndio linaanzia hapa. Hawa wabunifu vijana wetu ambao wametoka vyuo wanatakiwa kupewa nafasi. Kwa hiyo kama ni kutunga sera, tuone namna gani tunatunga sera zitakazoachia mwanya wa hawa kuweza kuingia kwenye mfumo, kwa sababu wanaonekana wanaweza kupongezwa kwenye maonyesho, lakini hakuna hatua ambazo zinakwenda kuchukuliwa. Sasa hili ni tatizo la nchi na watunga sera ni pamoja na waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo ni kuangalia, kwa sababu kila mwaka tunazalisha wasomi. Na ukiangalia kwenye kilimo, kuna ubunifu vijana wamefanya. Niliona kuna mashine ya kupanda, vijana wetu kabisa wa Kitanzania wameweza kubuni. Sasa si tu kumuonyesha wakati wa nane nane kwenye maonyesho, alafu baada ya hapo ili jambo linaisha.
Maonyesho,
Na kitu kimoja ambacho nakiona kinachotutafuna ni pamoja na wizara husika. Wakati mwingine wanakosa ubunifu. Unajua wizara zetu, mimi siamini kama Wizara ya Kilimo imebanwa. Ndio maana tunamwona Mheshimiwa Bashe kaja na ubunifu wake. Katika awamu yake tumeona kitu tofauti. Na wizara hizi zingine bado zinahitajika kutoa nafasi zaidi. Na zenyewe zikitoa nafasi, na maana ni rahisi hata kwa wasomi wetu hawa Kuweza kupata nafasi ya kuingia. Mfano tukiangalia Ziwa Victoria bado hatujalitumia kwa kiasi kile ambacho kinahitajika. Sasa hivi unaweza ukaona tumeanza kulitumia kwa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Ni eneo dogo sana ambalo lina faida kubwa sana. Sasa hivi tunaona vijana wengine wamemaliza chuo wanaingia kwenye ufugaji wa vizimba na wanatengeneza fedha nyingi. Sasa bado katika eneo hili, mfano kwa Ziwa Victoria, bado tunatakiwa kuangalia kilimo, bado hatujakifanya kwa asilimia zote. Kuzunguka Ziwa Victoria, usafirishaji bado.
Na Tony Alphonse, tuishie hapo kwenye usafirishaji.
Naam.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na kipindi chetu cha Mtazamo Huru.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma.
Kusoma wajitahidi.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, tunarejea tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha Mtazamo Huru, ambapo tunazungumzia kuhusiana na kubezwa kwa wasomi na ambao sio wasomi kumesababishwa na matokeo hasi ya wasomi wenyewe ama ni mtazamo tu wa jamii. Tuliishia kwake Tony Alphonse, ulikuwa ukizungumzia masuala ya wabunifu lakini kwenye pointi ya usafirishaji.
Naam. Na nilikuwa bado niko hapa upande wa Ziwa Victoria na namna ambavyo mpaka sasa tumeweza kulitumia. Nimesema kwamba bado ziwa binafsi hatujalitumia vile ambavyo inatakiwa kwa mtazamo wangu. Na bado eneo hili nategemea Wizara ya Kilimo na hata Wizara ya Uchukuzi kuna jambo wanaweza wakalifanya juu ya Ziwa Victoria. Utakumbuka tuna mradi mkubwa wa maji kutoka Mwanza kwenda Dodoma. Na mpaka sasa nafikiri ndio tuko Tabora, tunaitafuta Singida sasa, mradi huu ukiendelea. Lakini mimi nilidhani na hili ni jukumu la wasomi wakati mwingine kuwa na maamuzi makubwa. Bado tulikuwa na uwezo wa kuwa na mfereji, achilia mbali lile bomba, tungekuwa na mfereji mkubwa ambao tungesema unatoka Mwanza kwenda Dodoma. Na ndio maana nikasema tungeweza kuwa na usafirishaji, watu wangeweza kutembea kutoka Mwanza kupitia majini kwenda Dodoma. Tungeweza kufanya shughuli za uvuvi, tungeweza kufanya pia shughuli za kilimo kuzunguka hata ule mfereji ambao ungepita. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine, na hili sijui yawezekana wasomi wanakuwa na uoga. Kuna maamuzi mengine unatakiwa kama msomi au kuja na mawazo, wakati mwingine unaweza kuonekana mpumbavu kwamba hili mbona haliwezekani, huyu bwana ana akili timamu kweli kweli. Kwa hiyo inatakiwa usimamie kile ambacho unakiamini, hasa kisha kuwa umeshafanya huo upembuzi yakinifu kwamba swala hili linaweza kuwa na matokeo chanya.
Sawa,
Niongezee hapo.
Sawa.
Wasomi sijajua kama wasomi wa nchi hii wangeweza kutumia uwezo wao au tungeweza kutumia uwezo wetu unavyotakiwa, basi Tanzania ingekuwa mbali sana kuliko hapa tulipo, kwa sababu cha kwanza tunavyokuwa na wavumbuzi wetu wasomi wana showcase teknolojia zao. Kumbuka kuna mbinu ambazo mataifa jirani na sehemu zingine wanaweza wakaiba ujuzi wetu, huwa unaitwa kitaalamu technological espionage. Na the Great London Exhibition karne ya 16 kwenda karne ya 17, England walipoonesha mapinduzi yao ya teknolojia, nchi kama za Ujerumani, Ufaransa na Italy na mataifa mengine na Urusi walitumia mwanya ule wakaweza kuchukua wakaendeleza nchi yao. Niseme wazi kwamba mawaziri wetu na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan mnafanya kazi nzuri.
Lakini wasomi wetu walioko ndani na walioko nje, hasa kwenye zile balozi ambazo ni za kimkakati nje ya nchi, wako kwenye nchi zilizo na maendeleo na mapinduzi ya teknolojia makubwa sana, wanao wajibu wa kujitoa. Unajua, unapokuwa msomi, wewe ni mdomo, wewe ni jicho, ni roho ya nchi. Kama ni viungo, basi ni vital organ. Vital organ unazungumzia ubongo, unazungumza moyo, moyo unasukuma damu. Je, wewe na usomi wako kule umeshindwa kuona? Kwa sababu technological espionage, ujasusi wa teknolojia ni moja kati ya nyenzo muhimu ambayo wasomi wa mataifa yaliyoendelea wameufanya. Ukitaka kujua hilo, wapo watu ambao wamefanya makubwa katika nchi yao. Kuna bwana mmoja anaitwa Eliyahu Cohen. Eliyahu Cohen, kwa watu wengine mkipata nafasi ya kumpitia, yeye huyu mtu aliweza kusaidia taifa lake huko aliko, la Mashariki ya Kati huko. Aliweza kusaidia taifa lake kuweza kuwa mdomo na jicho ili kusudi taifa lake liweze kupiga hatua. Leo tunapowapeleka wasomi wetu kwenye balozi, kwenye vyuo na wanatumia hii Samia Scholarship, ni challenge, kwa sababu ninaamini studio za Mahaasin zinakwenda mbali. Ni challenge kwenu. Hatujakupeleka kule uende ukale good time kwenye fukwe za Brazili. Hatujakupeleka Marekani ukaishangaa ile Madison Square Garden. Hatujakupeleka uende huko Ulaya ukawe na wewe ni mtalii. Tumekupeleka kule kama jicho, kama roho, kama vital organ ya nchi yetu, kwamba utuletee yale mema yote yaliyoko huko ili nchi yetu iweze kushamiri. Takupa mfano mmoja. Mwalimu Nyerere alikuwa na mbinu hiyo. Amewapeleka wasomi wetu, aliwapeleka Urusi, aliwapeleka Cuba, na walikuja ndio madaktari bingwa. Unaona mpaka wengine walizeeka, lakini bado hospitali hizi zilikuwa zinawahitaji. Kwa sababu gani? Walijua nini thamani ya kuwa wazalendo. Cha kwanza, wasomi wetu wengi uzalendo leo hakuna. Leo msomi anasomeshwa kwa mkopo, anakuambia mimi ni sioni hospitali inaweza nikaifanyia kazi hapa Tanzania, bora niende zangu majuu. Sasa je, tunawaza kila mtu akienda majuu, Tanzania itajengwa na nani? Tanzania itajengwa na Watanzania, lakini si tu Watanzania, Watanzania wasomi, Watanzania wazalendo. Na ndio maana hii sera mpya ya elimu iliyokuja imehamasisha swala la somo la uraia. Hakuna bwana mmoja, general mmoja anaitwa Sun Tzu aliwahi kuzungumza. Huyu ni military strategist, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya mipango na mikakati. Alizungumza hivi: know thyself, know thy enemy, a thousand battles, a thousand victories. Hakuna resolution au mafanikio yoyote utakayoyapata kama haujaelewa umaskini na challenge yako. Ndio maana Shaban Robert tafsiri yake anakuambia kwamba elimu lazima iwe na uwezo wa kumsaidia mtu kutatua changamoto zake.
Na Bwana Jamali Magesa Mbwana, tuje kwako sasa. Kama mambo yako hivi na tunaona wasomi wapo katika jamii, baadhi yao wanafanya mambo ambayo hayaakisi usomi wao katika maisha yao ya kawaida. Tufanye nini sasa ili wasomi waweze kuondokana na hili na kuachana ili swala la kubezwa?
Asante sana. Jambo la kwanza ni wajibu kwa serikali, na sitopeleka lawama sana kwenye serikali kwa sababu kipindi cha ambacho sisi sasa hivi tunajitambua ndio tunakuwa vijana, tunamuona Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya juhudi kubwa sana kwenye upande wa elimu. Kwanza tutaona elimu ya vitendo. Ukiangalia ofisi ya Waziri Mkuu sasa hivi inatangaza nafasi za elimu ya VETA bure. Yaani mtu anakwenda kujifunza cherehani, kujifunza fundi bomba, fundi umeme, gari ya mani, fundi gari ya umeme, zote anakwenda kujifunza hizo elimu bure. Lakini utaangalia pia kwenye fursa ya elimu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, kuanzia elimu ya awali mpaka form 6 ni bure. Lakini changamoto pia unaenda kukutana nayo kwamba pale wasomi wetu elimu ni bure, lakini ukienda ukaanza kuangalia michango, sasa hivi wananchi wanalalamika.
Ni kweli.
Na nyinyi vyombo vya habari ndio sauti ya wananchi.
Ndio.
Sababu inawezekana zifiki kama ambavyo wao wanaweza kufika, lakini nyinyi mnaweza mkazungumza na vitu vingi. Ukiangalia upande wa michango inazidi hata ile ada ambayo Mheshimiwa Rais alisema tusiwaumize sana wananchi. Unakuta kuna vimchango, kuna kalamu, sio kuna kanini, kuna kadawati. Mwananchi Anashindwa kuona kwamba kuna uzalendo umekosekana kwa hao walimu, anakimbilia tena kumlaumu nani?
Rais.
Rais. Sisi tunaelewana? Lakini unamuona Mheshimiwa Rais ambaye ndio kiongozi wa serikali, kiongozi wa nchi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya commitment ya kuhakikisha kwamba tuondoe ujinga kwa Watanzania wenzetu, isipatikane jambo lolote, kisingizio chochote cha kumzuia Mtanzania kupata elimu. Kwenye nchi zingine ni sheria na ni haki, mtoto asipopata elimu anakwenda kushtaki serikali. Nchi zingine hiyo hiyo utakwenda kushtakiwa mzazi kama mwanao hajapata nini? Elimu. Sasa kwa mazingira hayo unaanza kuona commitment ya serikali, lakini pia unaona kwamba pamoja na kwamba tumeelimika sasa, fursa za ajira, kwa sababu wasomi wengi sasa hivi ukawa unaangalia, jana nilikuwa namwangalia kwenye Instagram, kwa naangalia ni kiongozi mmoja, ni mwenyekiti sijui wa chama cha walimu ambao hawajaajiriwa, amekaa pale anasema ndio msomi, lakini wasomi mtatusamehe, lakini ndio msomi,
Ndio ukweli wenyewe huo.
Amekaa anasema sisi wana umoja, yani watu ambao hawajaajiriwa wana umoja. Anasema sisi ambao hatujaajiriwa sasa tugome kwenda kutoa elimu. Wakati tuko primary tulikuwa tuna nyimbo moja ya kizalendo tulikuwa tunaimba, tunasema wa kwanza ni mwalimu, wa kwanza ni mwenzetu Mwalimu Nyerere, alipata elimu kule Makerere, nyingine tele tele kule Uingereza. Lakini ukienda mbele unasema baadaye mwalimu hakutaka kuwa mwenyewe, alirudi kwa watu mpaka milele Nyerere. Karudi huku sasa, ameipata ile elimu kama mkufunzi alivyosema na mtaalamu. Ameipata elimu Makerere, kapata elimu Uingereza, kaleta Watanzania tuje tujifunze. Wewe ambaye Watanzania wamekupa mkopo, umesoma bure kwenye chuo, kwenye vyuo vyetu, umepata mkopo mkubwa kwa 100%, umemaliza kuisoma ile elimu, wanataka kwenda kurudisha, kwenda kuwasaidia maskini wenzako, wanasema tugome kuwafundisha Watanzania wenzetu, ukizani kwamba unakwenda kuikomea serikali. Kwa hiyo huyu nao unakaa unaangalia nini kilichokosekana kwake. Ana elimu, hajaelimika, amekosa uzalendo. Lakini unakwenda pia kwenye mikopo ya asilimia ambayo Mama Samia ameona sasa vijana inawezekana mmeshapata elimu. Mna elimu ya ufundi lakini hamjui mnakwenda kuiapply wapi. Mna elimu ya uvuvi hamjui mnakwenda kuiapply wapi. Kuna mikopo tele sasa hivi. Kuna mkopo ofisi ya waziri mkuu upo. Watu tu ni kufahamu tu wanatakiwa upateje. Kuna mkopo wa Mama Samia ametoa kwa watu wa Mwani, ametoa kwa watu wa Vizimba, ametoa mikopo ya boti, amekuja kuzindua Mwanza hapa hapa mwaka jana Januari. Lakini kuna mikopo ya halmashauri ya 10%. Vijana wamepata nafasi ya mtu vijana, mimi kwa macho yangu nimeshuhudia hapa hapa Nyamagana. Watu wamepata mkopo milioni 100. Hana dhamana ya nyumba, hana dhamana hata ya kitambaa. Lakini uzuri pia unaangalia kwamba ni wasomi wetu. Ila sasa changamoto pia tunakwenda kuiangalia sasa hawa ambao ni watengeneza sera, watunga sera ambao wanatakiwa kumsaidia rais, kuisaidia jamii na taifa letu. Na wenyewe wanataka pasenti kutoka kwa hawa vijana ambao wamesema sasa tumepata mkopo wa mama, tuonyeshe kwa Watanzania wenzetu kwamba tunaweza tukafanya maendeleo na tukarudisha na wengine vizazi vyetu vikaja kuneemeka. Uzalendo unakosekana, unakuta madiwani wanataka pasenti, unakuta watumishi wa serikali pia wanataka pasenti. Sasa tutoke huko, tunafanyaje? Ambayo ndio swali umeniuliza. Ili wasomi tusidhalilike, tusiwe ni sababu ya taaluma zetu kubezwa, tusiwe ni sababu ya taaluma zetu kutukanwa, tusiwe ni sababu ya wasomi wenzetu ambao ni wastaarabu wamestaarabika na wazalendo wenzetu kutukanwa. Jambo la kwanza, elimu ya uzalendo iwe ni ya lazima, ianze primary mpaka chuo kikuu, na liwe ni somo ambalo tunaweza kumpima mtu kwamba huyu kama sio mzalendo hana hadhi ya kupewa cheti chetu. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuwe tuna sheria kali ambazo zinatofautisha. Tukikuona wewe ni msomi, kuna hao watu wanaosoma, watu wanaojifunza karate. Yaani ukienda kwenye sheria ukikuta wewe umejifunza karate, umekwenda kumtandika ambaye hajui karate, maana yake wewe umefanya makusudi. Ulikuwa na uwezo wa kujizuia kutokufanya hicho kitu. Kwa hiyo tuna sheria kali ambayo inaweza ikawaadhibu watu Leo tuna maneno ya kuficha ficha, sijui fisadi, mwizi. Yaani hata kama ni profesa tunasema huyu sio fisadi, tunasema huyu ni mwizi. Sawa? Kwa sababu anadhalilisha taifa letu, anadhalilisha jamii yetu, anadhalilisha na utu wa rais wetu.
Na
bado nataka nimalizie kwamba hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu, tutoke kwenye mazoea. Leo tuna mazoea, tujaribu kuangalia kwenye mfumo kama kelele zipo nyingi. Watu sasa hivi wanafanya, yani watu wana haso kupata ajira. Nilikuwa niko Kisesa. Nimeona walimu zaidi ya 1000 wamekwenda kufanya usaili, wanatafuta kazi. Lakini kuna mwalimu yuko kule hafanyi hiyo kazi, hafundishi tena, anatamka kwa kauli ya kebei kabisa. Wewe uelewe usielewe,
mimi nasoma.
Mimi mwisho wa mwezi ninasoma. Lakini tukitoka kwenye mazoea tukawa na sheria kali, tukawa tuna mfumo wa kuwapima watu angalau kila mwaka au kila baada ya miaka 3 tunatangaza nafasi. Maanake kila mtu ataneemeka na fursa ya ajira, kila mtu atakuwa na commitment ya kuhakikisha kwamba kila alichojifunza anakideliver kwenye jamii, lakini kila mtu atakuwa na wajibu wa kutekeleza uzalendo kama ambavyo inavyotakiwa katika nchi yake.
Tony Alphonse, kwa swali hilo hilo, nini kifanyike ili wasomi waachane na swala la kubezwa katika jamii?
Kitu cha kwanza ni tembelee hapa alipoishia ndugu yangu. Ni kuzingatia pia maelekezo ambayo wanapewa hasa kwa upande wa wanasiasa. Amenikumbusha ndugu yangu hata kipindi kile cha vijiji vya ujamaa. Mwalimu alikuwa na mtazamo mzuri tu kuhusiana na vijiji vya ujamaa, lakini watekelezaji wa chini yake walienda wakafanya vitu ambavyo mwalimu hakuwaelekeza. Walichoma nyumba za watu moto, waliwahamisha watu kwa nguvu. Kwa hiyo malalamiko yote yanakuja upande wa serikali, lakini pia yanakuja upande wao wasomi. Na hata kwenye hili la elimu bure amelizungumza mkuu hapa, watekelezaji ndio tatizo. Wanakuja tena na michango na vitu vingine kama hivyo, inaonekana tena jambo ambalo limeletwa halina manufaa kwa jamii. Kwa hiyo wasomi pia wanatakiwa kufanya kazi kwa weledi. Maelekezo ambayo wanapewa wayafanyie kazi. Wasitoke, wasije tena na mitazamo yao hasi. Lakini kingine ni kuwa na ule ni uzalendo, lakini pia wivu kwamba tayari una nafasi, basi hebu ishikilie ile nafasi yako, uonekane umuhimu wako wewe katika eneo hilo, ili pia uweze kuwavutia na wengine. Lakini pia ndio ile kutengeneza mipaka kwamba mtu mwingine asije akakupokonya. Na hii itakuletea pia heshima hata kwa wale watu wengine ambao wanakuzunguka.
David Mashinji, pengine kuna sehemu wasomi wameteleza kupelekea kubezwa.
Naweza nikasema kwamba ni kweli wameteleza, hasa unajua unapokuwa msomi unafundishwa kustaarabika. Sasa unapokuwa msomi unafundishwa kuwa na ethics, maadili ya kuishi kama msomi. Tunategemea msomi, yani mazingira, hata watu wakikuona, mavazi yako, mwenendo wako, unavyoongea, watu waseme kweli huyu ni msomi. Sasa unapokuwa ni msomi, wengi wameacha taaluma zao, wameacha maadili yao, wamekuwa ni watu ambao na wao wameelekea mambo mengine. Unashangaa huyu mtu ni msomi, mbona anafanya mambo ya uchawa na majungu ya kuwakebei watu na kufitinisha watu katika jamii. Na wakati msomi tunategemea wewe ndio uwe chachu na mfano wa kuigwa. Msomi tunategemea wewe uwe ni mdomo, sikio na jicho la jamii. Msomi ni mtu aliyepata elimu kutoka kwa mwalimu. Mwale ni mwanga ambao unapomlika giza linaondoka. Tunategemea kwamba wasomi wetu, ongezeko la wasomi katika jamii zetu ni kwamba uovu, ujinga uendelee kuondoka, jamii iwe safi, jamii iwe nyeupe, wasomi wawe ni mfano na vielelezo vya kuigwa kwa uzalendo wao na kujituma wao. Wajue kwamba wasomi wao, nimezungumza, ni vital organ, ni viungo muhimu katika mwili wa mwanadamu, katika nchi wasomi. Na ndio maana Mwalimu Nyerere aliwahi kuzungumza kwamba vijana lazima wawe machachari, lazima wawe majeuri, Lazima wawe ni watu ambao wanaweza kuoji na kutumia utashi wao kuibadilisha jamii yao katika njia ambayo ni nzuri, sio njia ya migomo kama alivyozungumza yule, wala njia ya uchafuzi wa amani.
Sawa sawa.
Ndio.
Kutokana na muda wetu tunaelekea ukingoni. Tuanzie kwa dakika moja moja kwa Jamali Magesa Mbwana. Neno lako la kuhitimisha kipindi chetu cha leo.
Asante sana. Ni wasi wa Tanzania wenzangu, watazamaji wa Mahaasin TV, kwamba jambo la kwanza tukielekea katika kuhitimisha, jambo la kwanza sisi wasomi lazima tuwe tuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima tuelimike, sio kusoma ili tufaulu peke yake. Tusome na tuelimike. Jambo la pili, tuwajibike. Baada ya kuipata ile elimu tuwajibike kuipeleka kwa sehemu nyingine au kuishusha au kwenda kuitumia katika maendeleo. Jambo la tatu, tustaarabike, tuwe wastaarabu, tusijione, tusiwe na viburi, tusiwabeze watu wengine. Jambo la nne, kuwa na nidhamu. Kama umepangiwa muda wa kazini ni saa 2, fika saa 2. Muda wa kutoka ni saa 9. Usiibe muda ukatoka saa 8, toka saa 9. Kuwa na nidhamu. Yaani nidhamu yako ndio jamii inaweza kuona nini tunaweza tukajifunza kwako. Lakini cha mwisho, cha tano kutoka mwisho, kubadilika. Ukishasoma usiwe tofauti na vile ulivyoingia. Cha mwisho, tuwe wazalendo kwa ajili ya taifa letu na jamii ambayo inatuzunguka.
Tony Alphonse.
Mimi kikubwa ni niombe serikali iendelee kuwatumia wasomi wetu, hasa hawa vijana ambao ndio kwanza wanatoka kwenye vyuo. Ni vyema wakapewa nafasi ili waweze kulisaidia taifa, kwa sababu wana vitu ambavyo vinaweza vikatutoa hapa tulipo kuelekea katika nafasi nyingine. Kwa hiyo watunga sera, waheshimiwa wabunge wana jukumu pia la kuweza kuhakikisha kwamba wanaona namna gani vijana wetu hawa wasomi, hasa hawa wabunifu, maana taifa lolote lile duniani ambalo limeendelea linabebwa pia na wabunifu ambao wanakuja na mawazo mapya kila kukicha. Kwa hiyo hii ni hazina tulionayo. Wabunifu lazima tuwashike kwa mikono miwili kuweza kuhakikisha kile walichonacho basi tunakiendeleza na baadaye kinakuja kuwa na faida kwa taifa.
Naam. Kwako David Mashinji.
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote niseme tu kwamba wasomi wetu tunapaswa kubadilika. Tunapaswa kuwa ni watu ambao tutatumia elimu zetu na weledi wetu kuiletea chachu jamii yetu, kama ambavyo tunavyoona kabisa kwamba nchi yetu inahitaji amani, inahitaji watu watakaopambana kuijenga, basi wasomi hatuna budi kufanya. Lakini pia kila raia mmoja mmoja kule aliko afanye kazi, afanye kazi. Dhana ya hapa kazi tu haijaisha, bado ipo. Afanye kazi. Kazi ndiyo kipimo cha utu, aliwahi kuzungumza Mwalimu Nyerere. Na aliwahi kuzungumza Mwalimu Nyerere, taifa lolote ambalo litakuwa na raia ambao hawataki kushika elimu, basi hilo taifa litakuwa na matatizo makubwa sana. Yote mavurugu unayoyaona duniani huko ni kwa sababu watu wameshindwa kustarabika, wameshindwa kuwa kushika elimu, wameshindwa kuwa ni watu ambao wanaweza wakakaa wakazungumza. Elimu, education does not make noise, does not riot. Wasomi huwa hatu riot, wasomi huwa tunazungumza. Na ndio maana reflection yake tunaiona hata kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mfumo wake wa R4, resilience, rebuilding, reconciliation. Ni vitu ambavyo vina portray kabisa kwamba tunahitaji kuwa na Tanzania yenye desturi ya watu ambao wanachapa kazi, wawajibikaji na wenye upendo na wenye uzalendo. Lakini pia isiishie tu hivyo hivyo, watu mnaangalia hivi vipindi, mnapoviangalia itaneni, kaeni mjifunze. Na wote tulioko hapa ni nyenzo, na Mahaasin TV ni chombo muhimu ambacho kinasaidia kuhabarisha umma na kuelimisha umma. Kwa hiyo tupo na popote tutakapohitajika katika mchango wa taifa letu, basi msisite kututafuta. Asanteni.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, majadiliano yamekuwa ni mazuri kweli kweli, nasi tungeendelea kutamani, lakini Waswahili walisema muda ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Na kufikia hapa kipindi cha Mtazamo Huru Kinafika tamati. Wageni wetu wote kwa pamoja niwashukuru sana na karibuni tena kwa mara nyingine.
Asante.
Kwa niaba ya msimamizi wa kipindi na mtayarishaji Haithal Karume na mpiga picha Huzaifa Sogora, mimi ni Abdul Hamid Shaban. Nikushukuru sana mtazamaji wetu na nikusihi kuendelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Hadi wasaa mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu. Vijana walowema walona heshima.